Wewe MCHOME ana kwao sasa hivi. MCHOME si shabiki ambaye ana kwao. Kinachompoza si ukweli wake anaosema. Mzee Saidi ana kwao. Nyewe waandishi wote nyie, najua hii hamtapandisha. Waandishi wote nyie mmepigwa marufuku na Simba msimuhoji Mzee Saidi na MCHOME. Uongo? Uongo? Wote nyie mmepigwa marufuku na Simba msimuhoji MCHOME na Mzee Saidi kwa sababu wanawasema. Nitajieni mimi lini mwapiga stop msimuhoji mtu wa Yanga?
Guys, wanangu, hiyo story mnaosikia sio uongo. Waandishi wa habari wamezuiwa wasituhoji. Pale Simba kuna jamaa mmoja kama Mwarabu Mwarabu ana mtumbo hivi. Yaani yule jamaa ukifanya tu interview na MCHOME, sio anaitwa Choko. Ukifanya interview na MCHOME, kashatuma message shusha. Yaani utasema ile Simba ni ya baba yake yani. Yaani kwamba kabla yake yeye palikuwa mna wafanyakazi wengine. Lakini niwaambie tu ukweli, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Nyie mtaondoka hapo Simba, mtaniacha mimi shabiki nipo. Na mimi lengo langu sio mbaya, ni kuisaidia timu. Na bila sisi kuwa tunatoa madhaifu ya klabu, leo hii Libasse Gueye asingekuwepo, Elie Mpanzu asingekuwepo, yani hii burudani mnaoipata sasa hivi wana Simba isingekuwepo. Lakini wameanzisha mchakato wa kutokuhojiwa. Lakini waambie tu, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Na mimi nashangaa vyombo vya habari vya Tanzania eti kisa kunyimwa beji. Na wanaambiwa ukimhoji MCHOME hatutokupa beji na wala hutokuja kwenye shughuli za Simba. Wameacha kunioji. Lakini mimi nawashukuru kwa sababu media zinazonihoji ndio media namba moja kwa views Tanzania. Media zinazonihoji mimi. Hao jamaa wameua media nyingi sana. Mimi nawaambia media nyingi sana zina views ndogo ndogo. Kwa sababu unavotaja most popular, yani shabiki anayetazamwa kwa nguvu na watu wengi, utakuta MCHOME, utakuta Mzee Saidi. Lakini tumepigwa loki. Lakini media zinazotuhoji guys zinatufaidi sana. Guys zinatufaidi. Mimi niwaambie tu hao wanaowakataza waandishi wa habari, Simba sio ya kwenu, nyie ni waajiriwa tu. Mtaondoka alafu sisi tutabaki. Kosa la mimi kuzuia kufanya interview na waandishi wa habari, nilisema Ahmed Ally ana mkosi, Ahmed Ally ana gundu. Kwani uongo? Semeni fyo, tuanze kulogana. Ahmed Ally hauna mafanikio, una magundu kibao. Tunakukaushia, nilikuwa nakukaushia tu. Eti oh, waandishi msimoji MCHOME, ukimoji MCHOME unakuwa adui yetu. We nani? Who are you? Haya, waandishi wameacha kunioji, nimepotea. Nimepotea. Unavotaja shabiki ambayo yuko kwenye pitch, MCHOME mapovu. Ah, nimepotea. Mimi na Mungu, nalindwa na Mungu na wananchi. Wananchi naombeni tu muendelee kunisupport guys. Kwa sababu bila nyie maisha yangu hayawezekani. Nisupportini, endeleeni kutazama video zangu, endeleeni kunipa deals, endeleeni kunipa mikataba, maisha yangu yaende. Achaneni na huyu jamaa. Mimi nawaambia kama yeye ni mwanaume kweli, Ahmed Ally anajiamini yeye ni mwanaume, aposti aseme MCHOME tuanze kologana. Nimuonyeshe kama sijamuotesha busha yule. Mtoto mdogo sana. Mimi nawaambia nyie kazi yenu hapa tu, pigeni ngenga mle, maisha yaende. Kama unajiamini kweli wewe mwanaume Ahmed Ally na huyo jamaa Mwarabu mwenye tumbo tumbo, semeni fyo, nipige simu nyumbani niwaonyeshe kwanza. Nyinyi mnatuchukulia poa, nyinyi mtatisha kwa kipi? Tushatoka huko, tushaogeshwa hadi maji ya maiti. Kwanza mimi ukinitazama unaona nishakufa kwanza. Picha linaanza. Ukinivuta kwenye ushirikina unaona nishakufa. Sasa utanitisha nini? Alafu sisi tumetoka maisha ya kimaskini mwanangu. Yaani tushafanya matukio mengi, tushapigika kisenja yani. Yaani mikwala mbuzi mnaotuma hiyo. Kama kelele za mbu nje ya neti. Hamnitishi kwa lolote. Mimi nawaonya. Kaeni mbali na mimi mtajuta.